Kwa nini mashoga wanatumia upinde wa mvua au rainbow? Nimeulizwa swali hili na watu wa Mungu waliofuatilia somo letu la kwanza, na niliahidi kwamba nitakuja kulieleza vizuri. Mashoga au haya makampuni ambayo yanayohamasisha ushoga duniani LGBTQ, haya ni makampuni yanayohamasisha ushoga duniani, makampuni yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja. Kwa nini alama yao? Haleluya. Kwa nini alama yao wanatumia upinde wa mvua? Kwanza, hawa watu wanaamini juu ya uwepo wa Mungu, yaani wanaamini duniani yupo Mungu. Na jambo la pili, wanaamini juu ya maangamizi, kwamba pindi wanadamu wanapofanya jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu analichukia, aliahidi kuangamiza. Wanamwamini Mungu. Sasa wanapotumia hii rainbow, wanapotumia upinde wa mvua, wanamkumbusha Mwenyezi Mungu kwa sababu alitoa ahadi ya kutoangamiza dunia kupitia kugharikisha kwa maji. Haleluya. Wanamkumbusha Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ulisema hutatuangamiza tena. Kwa hivyo haya maovu tunayoyafanya, wewe vumilia tu, kwa sababu uliahidi hautoangamiza tena. Kwa hiyo wanamkumbusha Mwenyezi Mungu, wanamremind Mwenyezi Mungu awaache. Wanatangaza amani kwa sababu Mwenyezi Mungu alitangaza amani baada ya gharika ya Nuhu. Kwa hiyo wao wanatangaza amani kupitia ile rainbow, ile upinde wa mvua baina yao na Mungu, kwamba hapa kuna amani, pamoja na vitendo hivyo wanavyofanya, basi kuna amani. Mungu alimwahidi Nuhu, kisoma katika Mwanzo 9, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Naweka upinde wa mvua, rainbow. Kwa hiyo ile rainbow inapotokea kipindi cha mvua, mawingu yanapoonekana pale baada ile rainbow, basi ni alama ya kumkumbusha Mungu kwamba aliahidi kutoangamiza kwa gharika tena toka kipindi cha Nuhu hata milele. Mstari wa 14, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Haleluya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ikitokea mawingu mazito ameghadhabika kwa sababu ya maovu, ule upinde wa mvua utampunguza hasira. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu nanyi na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Pointi iko hapa kwamba Mwenyezi Mungu aliahidi wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Kwa hivyo watu wa Mungu, hii ndiyo maana, hii ndiyo sababu ya hawa LGBTQ, haya mashirika yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja, na hawa wafuasi wao wanaohusika na haya mapenzi kutumia rainbow, kutumia upinde wa mvua, kwa sababu wanamkumbusha Mwenyezi Mungu juu ya kwamba Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba wanajua kwamba haya maovu wanayoyafanya ni mabaya na Mwenyezi Mungu anakasirika na ghadhabika, basi kwa kumuonyesha ule upinde wa mvua wanamuomba Mungu, wanamsihi Mungu asije akagharikisha tena kwa kutumia mvua. Watu wa Lutu wakati wa Sodoma na Gomora ilikuwa ni baada ya hii ahadi. Yaani ukisoma Mwanzo 19 pale unaona kabisa Mungu hakutumia tena gharika ya maji kukiangamiza kile kisio, kile kijiji cha Sodoma na Gomora, bali Mwenyezi Mungu alitumia moto, alitumia mawe ya moto. Sasa Ilitokea hili jambo baada ya Mungu kutoa hii ahadi. Kwa hivyo tunajifunza kwamba wanadamu wanapofanya tendo la kulawitiana, matendo haya ya ushoga, kama nilivyoeleza kwenye historia toka Edeni kuja Sodoma na Gomora, hii ahadi haimfungi Mwenyezi Mungu kuruhusu haya mambo ya maangamizi yasitokee, kwa sababu ni kufunga kizazi. Yaani watu wanapofanya kile kitendo, manake wanamzuia Mwenyezi Mungu kuleta wanadamu hawa duniani kupitia mwanamke na mwanaume kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuipuuze hii ishara ya rainbow kwamba ni ishara ya amani baina ya hawa watu pamoja na Mungu. Mungu hana amani nao. Hakuwa na amani wakati wa Sodoma na Gomora, ambalo ni jambo lililotokea baada ya hii ahadi. Alitumia njia nyingine. Mwenyezi Mungu aliahidi hatotumia gharika ya maji, lakini wakati wa Sodoma na Gomora alitumia nini? Alitumia mvua ya mawe ya kibiriti, mawe makali. Aliigeuza ile ardhi juu chini, akapiga, akanyesha na mvua ya mawe, watu wakaangamia kwa sababu ya hili tendo, baada ya Nuhu, baada ya agano hili. Na sasa hizi atatumia nuclear war, inakuja vita ya tatu ya dunia, itaangamiza watu. Lakini sasa hizi kuna vita inayoendelea ya biological weapons, ya maradhi, outbreak disease, maradhi haya tauni. Biblia inazungumza juu ya habari ya tauni. Tauni itaenea, corona, mafua ya nguruwe, maebola haya, watu wanakufa. Lakini pia ukame, njaa, ukosefu wa chakula kwa sababu ya watu kukosekana kwa mvua, pia ni aina ya maangamizi ambayo tunayo yaeleza kwamba yatatokea. Kikubwa sasa hizi yanapotokea mambo haya ni kujua wewe mtu wa Mungu ufanyeje. Neema na baraka ya Bwana na rehema ya Bwana ni kumleta NABII ELIYA, kuileta roho ya Eliya kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili awaelekeze watu wa Mungu. Wakati Yesu anakuja, uwe wapi, utakuwa unafanya nini, atakuokoa ukiwa wapi. Roho ya Eliya ndiyo ina jukumu hilo. Mungu awabariki sana. Amen.